Priska, naam. Jina lako nani? Unatoka wapi na Yesu amekufanyia nini?
Naitwa Priscilla Tarimo. Ninatoka Kerege Bagamoyo. Nilikuja hapa kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mkesha kabla ya tarehe 28 mwezi wa 3. Nikawa nimeshiriki mkesha, lakini siku ya Jumapili yake nikawa nimeshiriki ibada. Nilikuwa nina tatizo la kuumwa kiuno, kinauma na kinawaka moto. Ni kwa muda mrefu kimekuwa kikijirudia rudia. Nina miaka 7 tangia nimejifungua mtoto wangu wa mwisho. Na kujifungua kwangu ilikuwa ni kwa operation. Nilikuwa ninachoma zile sindano za mgongoni. Sasa sijui kama ndicho kilichosababisha niwe naumwa, lakini ninachoamini ni kwamba baada ya kufuatisha maombi ambayo yalikuwa yanaendelea siku ya Jumapili na baada ya mchungaji kutuombea, nilipokea uponyaji na mpaka sasa ni mzima. Kwa sababu
Makofi na vigelegele. Ndio. Amen.
Nilikuwa siwezi kufanya kazi ngumu. Nikibeba ndoo ya maji ninaumwa, nikinama kwa muda mrefu, yani siwezi kulima, siwezi kufanya kazi yoyote. Nikiweza kuifanya nitaifanya, lakini kwa baadaye huwa naumia sana. Lakini kuanzia hapo nikawa nimepata safari, nimeenda nyumbani mara moja kumuona mama. Kule nimelima sana, nimefanya kazi ngumu. Kiufupi sijapumzika, lakini mpaka sasa mimi ni mzima, sijaumwa tena.
Amen. Priscilla, umekanyaga mafuta hapa?
Hapana.
Umepewa chumvi?
Hapana.
Waambie hawa.
Hakika nimeona uponyaji wa Mungu kupitia jina la Yesu. Hakuna mafuta, hakuna chochote, wala mchungaji mwenyewe hakugusi, ila ni kwa maombi tu, na wewe unavyokiri ndivyo unavyopokea.
Haleluya. Asante sana. Amen. Msipoamini kwa neno, aminini kwa tendo. Yesu, asante kwa uzima juu ya Priscilla. Muujiza huu ni wa kwake, hakuna kumnyang'anya tena. Maadui zake, mateso aliyo nayo yaamie kwa wale walioyatuma. Kwa huyu kwake kuwe na furaha na amani, yeye na familia yake, katika jina la Yesu.
Amen.
Akidumu katika kutumikia, ndivyo adumu katika muujiza wake.
Amen.
Pokea hata usiyoyaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Amen.